Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Rabbul Izzati wal Jalal kwa kuchagua msikiti wa Manyema baada ya kutizama misikiti mlioitizama, mkaona kuna haja ya kwenda kuanzia au katika mwendelezo wa mchujo wa vijana wetu au wadogo zetu, mkaona pia msikiti wa Manyema ni msikiti muhimu kwa ajili ya kufanyia jambo kama hili la Qur'ani. Ni sharafu kubwa ambayo mmetupa, na ni jambo ambalo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitofutika, naomba muelewe hivyo. Lakini niwaombe tu wadogo zangu, tuzingatie tulioambiwa, tuzingatie tulioambiwa na tuwafanyie kazi, ili nasi tuweze kuwa ni miongoni mwa wasomaji ambao ukisoma kila mmoja ataona raha na furaha katika kusikiliza Qur'ani ya Rabbul Izzati wal Jalal. Tuzingatie sana hayo. Mzee wetu Ustadh Alhadi Omar, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ndio kazi ambayo alikuwa akiifanya akipigana. Na nakumbuka siku moja tuko darasani, tunatoka nyumbani tunakwenda darasani, alifikia kusema hivi: namuomba Mwenyezi Mungu anifishe moja kati ya sehemu mbili, ima niko darasani nafundisha au niko njiani na kwenda kufundisha. Umauti namuomba Mwenyezi Mungu unikute moja kati ya sehemu hizo mbili. Na hicho alichokiomba ndicho kilichotokea hivyo hivyo. Amefundisha usiku, usiku wake huo kaondoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu, kakaangu Sheikh Koba, kakaangu Imam Harubu, ni dhima tulioachiwa na mzee wetu. Ishikeni hiyo na Mwenyezi Mungu nanyi atakutengenezeni maisha yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.